Wapendwa watazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa watazamaji wetu, katika kipindi kilichopita tuliangazia juu ya nadhiri za muda, na leo tuangazie juu ya ahadi katika maisha ya kitawa badala ya nadhiri za muda. Kwa hiyo kumbe mada yetu ni ile ile inayogusia nadhiri za kitawa. Sasa mwanzoni tuliona kwamba mtu anapojiunga utawa anaanza na ile hatua ya mwanzo kabisa ambayo tunaita aspiranti, ambayo anaitwa mpostolanti, na baadaye baada ya muda fulani anakuwa mnovisi, anaingizwa katika unovisi kwa ibada maalum katika shirika lake. Na baada ya kumaliza kipindi hiko cha unovisi anaweka nadhiri za muda. Na katika kipindi chetu kilichopita tuliona kwamba mtu anawekaje nadhiri za muda. Lakini basi baadhi ya mashirika hawa wahusika wanovisi, badala ya kuweka nadhiri za muda wanaweka tu ahadi maalum badala ya hii nadhiri ya muda. Wataishi katika huo muda wa ahadi kwa muda fulani, alafu baadaye ndipo waweze kuweka nadhiri sasa zile za maisha. Sasa nadhiri hizi au ahadi hizi za muda zinawekwaje? Kuna utaratibu mbalimbali wa kuweka hizi nadhiri za muda, na itategemea shirika na shirika, lakini katika utaratibu wa jumla ndio tunaotaka sasa kuona leo wa kiliturujia kwamba inakuwaje. Lakini kwanza lazima tujiulize ni kwa nini huyu mhusika anaweka ahadi kabla ya kuweka nadhiri za daima au nadhiri za maisha. Nia haswa ya kuweka hizi ahadi ni muda wa yeye mwenyewe kujichunguza, kuona je, nina yaweza haya maisha au siyawezi? Je, kweli Mungu ameniita katika maisha haya au ni tamaa zangu tu binafsi? Kwa hiyo anapojichunguza na vya kutosha, ndipo anapoweza kuweka sasa nadhiri zinazofuata. Na ni jinsi gani ya kuweka hizi ahadi, basi itategemea shirika na shirika kama nilivyosema. Na kanisa linashauri kwamba ahadi hizi zifanyike pasipo sherehe kubwa, kwa sababu ni muda wa kujitafakari. Kwa hiyo isifanyike sherehe kubwa kumonyesha kwamba huyu mwenzetu anaingia katika muda wa kujijaribisha. Asubiri kwanza. Sasa ibada ya kuweka ahadi wakati wa maadhimisho wa neno la Mungu upo wakati wa ofisio, wakati wa yale tunaita masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Ile masifu ya asubuhi tunaita laude na ile ya jioni tunaita vespere.
Kwa hiyo kuna utaratibu wa namna hiyo. Sasa ibada ya mwanzo inakuwaje katika kuweka hizo nadhiri, hasa wakati wa adhimisho la neno la Mungu? Ibada kwa kawaida inaanza na mkuu wa shirika atakuja, atawasalimia wale wahusika pamoja na watawa wenzake waliopo pale, na akishamaliza basi atawauliza wahusika wanachohitaji, nia yao ni ipi wanapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, na wao wenyewe lazima waonyeshe kwamba kweli wako tayari kwa hayo ambayo wanayatamani. Sasa mkuu wa shirika atauliza kwa maneno yafuatayo: Je, mnataka kwa moyo wote kujaribia tena maisha ya kitawa mkimfuasa Kristo kwa kushika mashauri ya Injili na kufuata kwa uaminifu kanuni za shirika letu? Nao watajibu nataka. Kwa hiyo lazima waoneshe, na lazima iweko wazi kwamba wanajaribu tena baada ya ule mwaka ambao walikaa kama wapostolanti na kuangalia ile maisha. Sasa wanapoweka ahadi lazima waonyeshe wazi kweli kwamba wako tayari kwa hilo. Na mkuu wa shirika atajibu kwa kusema, Mungu mwenye huruma athibitishe nia yenu kwa neema yake, nao wataitika amina. Kwa hiyo panaombwa neema ya Mungu aweze kutimiza yale wanayohitaji. Kuna mtindo mwingine ambapo sio lazima kuuliza hayo mkuu wa shirika kuwauliza, bali kunaweza kukawa na uwakilishi kwamba mmoja wa wale wanovisi anatoka mbele anaomba kwa niaba ya wenzake, na anaweza kuomba kwa maneno haya au maneno mengine yanayofaa. Anasema hivi: baada ya kumaliza mwaka wa majaribio, tunataka kujaribia zaidi maisha yetu tuweze kuweka nadhiri ya utawa tukisha fikiri fikiri zaidi. Kwa hiyo tunawaomba mtupokee katika shirika lenu hili. Tutamfuasa Kristo na kufuata mashauri ya Injili katika shirika lenu hili na kuzishika kwa uaminifu kanuni zake. Kwa hiyo huyo ni mmoja anayewakilisha ombi kwa niaba ya wengine, na anaweka wazi nia kwamba tukisha kufikiri fikiri zaidi, maana yake wako kwenye muda wa majaribio, muda wa kutafakari zaidi, ili hatimaye baadaye waweze kufanya hayo maamuzi sahihi. Na mkuu wa shirika anajibu akisema kwa maneno yafuatayo: Mungu mwenye huruma azikamilishe nia zenu, nasi atuwezeshe kuwasaidia kama ndugu. Na wote wataitikia amina. Kwa hiyo sasa wale wanakuwa ni kama ndugu, kama wanashirika, wataishi kama wanashirika wengine, kwa anasaidiwa kama ndugu wa shirika hilo. Na baada ya hapo itafuata sala ambayo anaanza tuombe. E Bwana, tunakuomba ulitazame shirika hili lililokutanika hapa kwa jina lako, wajalie hawa watumishi wako wanaotaka kujaribia zaidi maisha ya kitawa watafute mapenzi yako kwa moyo mnyofu, ili waweze kuyatimiza bila kuchoka. Amina. Kwa hiyo ni sala. Anaposema shirika hili anaweza akalitaja jina kama ni la Wabenediktini, kama ni la mama yetu wa Usambara. Na anaweza akisema watumishi wako hawa, anaweza kuwataja majina kwamba fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo akiwaombea hizo neema kwa Mungu. Na baada ya kuomba au kuitwa namna hiyo, baada ya sala hiyo, sasa Inafuata adhimisho la neno la Mungu. Yatasomwa masomo kutoka katika maandiko matakatifu. Baada ya hapo utaimbwa zaburi au wimbo mwingine unaofaa, na inafaa yachaguliwe masomo maalum yanayoendana na wito. Yanaweza vile vile yakachaguliwa kutoka kwenye maandiko mengine ya watakatifu maarufu yanayoelezea maisha ya kitawa. Lakini mwisho isomwe Injili ambayo ndio kilele inaonyesha umuhimu mkubwa wa majitoleo ya hawa ndugu. Na baada ya hapo basi mkuu wa shirika atakuja tena ataeleza ukuu wa utawa na mbinu za shirika husika. Atawaeleza wale wanovisi pamoja na watawa wengine ambao wapo juu ya huo ukuu. Na vile vile katika hizo mojawapo ya mbinu ni kuzijua sheria za shirika hilo. Hivyo basi anaweza akasoma mojawapo ya sheria za hilo shirika. Baada ya kutoa hayo maelezo na ufafanuzi wa hayo maisha, inafuata sasa kuweka hizo ahadi. Kwa hiyo wanovisi mmoja mmoja atasogea mbele na kutoa ahadi yake kwa kusoma ile formula ya ahadi. Tasoma vizuri. Mara nyingi formula hizi mtu ameandika kwa mkono wake, lakini basi itategemea na shirika na shirika. Na kama wanovisi wako wengi, formula inaweza kusemwa kwa pamoja, lakini katika kumalizia lazima kila mmoja atamke ile hiari yake ya kutoa hizo ahadi. Na mwisho wa ibada basi waamini watasema sala ya Bwana, na baada ya sala hiyo ya Bwana itamalizika kwa sala. Sala yenyewe inasema hivi: Ee Mungu, umemfanya mwanao awe kwetu chemchemi na mfano wa maisha ya kujitolea kabisa kwako na kwa ndugu zetu. Tunakuomba uwajalie hawa watumishi wako, naweza kuwataja majina, watii amri zako, na kwa maombezi ya Maria Bikira daima wayakamilishe hatimaye kwa nia thabiti hayo walioahidi leo. Amina. Kwa hiyo sala inagusa maisha ya kujitolea, kwamba haya ni maisha ya kujitolea, sio maisha mengine, ni maisha ya kujitolea. Na baada ya hapo, baada ya sala hiyo, basi mkuu wa shirika akiona inafaa atawabariki hawa watawa wapya na kuwapongeza kwa kadiri ilivyo desturi ya shirika husika. Na hapo zinaweza zikaimbwa nyimbo za shangwe za kuwapongeza hawa ndugu ambao wameweka hizo ahadi. Hiyo ni ibada inayofanyika katika adhimisho la neno la Mungu. Lakini vile vile ibada ya kuweka nadhiri inaweza ikafanyika katika ofisio, wakati wa ofisio. Sasa ofisio ni nini? Wengi hatufahamu ofisio, isipokuwa watawa wanafahamu ofisio. Ofisio ni sala maalum ambazo zinahusisha zaburi pamoja na masomo mbalimbali, masomo ya Biblia pamoja na masomo ya watakatifu, ambapo ni sala zinazosaliwa na watawa. Kwa kawaida zinasaliwa na watawa, lakini basi taratibu taratibu hata waamini walei siku hizi wanasali na kanisa linasisitiza basi kusali kwa pamoja. Kwa hiyo ibada hii inaweza ikafanyika wakati wa hiyo ofisio, hasa wakati wa zile sala za asubuhi ambazo zinaitwa laude, au sala za jioni, hiyo ofisio ya jioni ambayo inaitwa vespere. Na baada ya zaburi basi kama kawaida inafuata hiyo ibada ya mwanzo ambapo zaburi zimemalizika na mkuu wa wanovisi anakuja anawauliza Maana yake madhehebu ndipo yanapoanza hapo sasa. Je, mnataka kwa moyo wote kujaribu tena maisha ya kitawa mkimfuasa Kristo kwa kushika mashauri ya Injili na kufuata kwa uaminifu kanuni za shirika letu? Na watajibu nataka. Mkuu wa shirika atamalizia, Mungu mwenye huruma aithibitishe nia yenu kwa neema yake. Na wanajibu amina. Na baada ya hapo inaendelea na kipengele kingine, lakini kama wakati wa adhimisho wa neno, wakati wa neno la Mungu, vile vile hapa vile vile inawezekana mmoja wa wanovisi akaomba kwa niaba ya wengine kama tulivyoona mwanzoni. Kwa hiyo anaweza akaja kwa maneno yafuatayo au mengine yanayofaa. Baada ya kumaliza mwaka wa majaribio, tunataka kujaribia zaidi maisha yenu tuweze kuweka nadhiri ya utawa tukisha kufikiri zaidi. Kwa hiyo tunawaomba mtupokee katika shirika lenu. Tunamfuasa Kristo na kufuata mashauri ya Injili katika shirika lenu hili. Anaweza kulitaja na kuzishika kwa uaminifu kanuni zake. Kwa hiyo kumbe mmoja anaweza akaomba, na mkuu wa shirika atasema, Mungu mwenye huruma azikamilishe nia zenu, nasi atuwezeshe kuwasaidia kama ndugu. Nao wataitika amina. Na baada ya hapo, kama tulivyoona mwanzoni, itafuata sala ya kuwaombea hawa ndugu. E Bwana, tunakuomba ulitazame shirika hili lililokutanika hapa kwa jina lako, uwajalie hawa watumishi wako wanaotaka kujaribia zaidi maisha ya kitawa watafute mapenzi yako kwa moyo mnyofu, ili waweze kuyatimiza bila kuchoka. Ili waweze kuyatimiza bila kuchoka. Mapenzi hayo ya Mungu sio rahisi. Kwa hiyo kumbe lazima kuomba neema ya Mungu ili aweze kutimizwa bila kuchoka. Na baada ya hapo itafuata somo kutoka maandiko matakatifu, na yataangaliwa yale masomo yanayoendana na wito huo wa utawa, lakini zaidi hasa masomo yanayohusu ahadi hiyo ambayo wanaiweka. Na baada ya masomo hayo itafuata ufafanuzi wa maisha ya kitawa. Mkuu wa shirika atakuja atatoa ufafanuzi wa maisha ya kitawa na mbinu za kuishi hayo maisha ya kitawa, pamoja na kusoma kanuni au sheria ya shirika hilo. Na baada ya hapo ndipo sasa itakapofuata ahadi za hawa wahusika. Kama tulivyoona, atakuja kila mmoja atasoma formula ya kuweka hizo ahadi. Na kama ni wengi kama tulivyoona, basi mwishoni lazima kila mmoja aoneshe ile nia yake ya kuweka hizo ahadi za utawa. Na katika laude mtindo unafanana sana na huu wa wakati wa ofisio, wakati wa laude pamoja na vespere. Manake baada ya wimbo wa Zakaria pamoja na wimbo wa Bikira Maria Magnificat pamoja na sala zake, basi wote pamoja watasema sala ya Bwana. Halafu itafuata sala ya siku hiyo ambayo iko kwenye laude au iko kwenye vespere. Halafu ndipo sasa inafuata sala hii ifuatayo: E Mungu, umemfanya mwanao awe kwetu chemchem na mfano wa maisha ya kujitolea kwako na kwa ndugu zetu. Tunakuomba uwajalie hawa watumishi wako watii daima amri zako, na kwa maombezi ya Bikira Maria daima wayakamilishe hatimaye Kwa nia thabiti hayo walioahidi leo. Naona wanaombewa hayo mema kutoka kwa Mungu. Na baada ya hapo kukamilisha hayo madhehebu ya kuweka hizo ahadi, basi mkuu wa shirika kama ilivyo desturi atawapongeza hao wahusika, na kama kuna shirika za, kama kuna utaratibu mfano hata kukabidhi baadhi ya, kama kuna nyenzo fulani au nini, lakini mara nyingi kwenye ahadi nyenzo hizo hazipo, lakini inategemea shirika na shirika, basi ndio wakati wenyewe wa kuwakabidhi. Basi hiyo ndio jinsi ya kuweka ahadi. Na kama nilivyosisitiza tangu mwanzo, maisha haya ya kitawa ni maisha mazito, ndio maana maandalizi yake yanakuwa ni marefu. Tumeona unaanza wapostolanti, unakuja unovisi, unakuja baadhi ya mashirika nadhiri za kwanza, upate muda wa tafakari ya kutosha, miaka hata zaidi ya 5 hadi 6. Na baada ya hapo sasa inafuata nadhiri za maisha. Basi kwa leo tuishie hapa, na makala yetu ijayo tutaongelea sasa juu ya nadhiri za maisha. Tumalizie basi kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.